Nimeona kazi nzuri inayofanyika. Nina hakika wote mnajua CCM imeendelea kuchaguliwa kwa sababu ya kuwa na sera nzuri, ilani nzuri, uongozi mzuri kwa nchi yetu. Ndio maana tumeendelea kuchaguliwa, na nina hakika tutaendelea kufanya hivyo miaka mingi ijayo. Sina shaka hata kidogo, tukifanya kazi vizuri, tukafikia matarajio ya Watanzania, tutaendelea kubaki na imani ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitume na tujitolee kwa ajili ya kuwafanyia kazi Watanzania na kuwaletea maendeleo. Pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Bukombe kwa kuonyesha mfano mzuri sana wa kukiimarisha chama. Ibara ya 246 kuna orodha ya mambo pale yanayoelezwa. Kwa hiyo leo mmetekeleza ibara muhimu sana ya ilani ambayo tumeiandaa wenyewe inayowataka wana CCM kukiimarisha, kukijenga chama chetu kitaasisi kwa kuwa na ofisi na zana mbalimbali za kufanyia kazi, kuimarisha muundo wa chama chetu kitaasisi. Hamwezi kuunda na kuimarisha muundo wa chama chenu kama hamna ofisi za kufanyia kazi, kama hamna ukumbi wa kufanyia shughuli zenu.
Na kwa wana CCM wa wilaya ya Bukombe, wito wangu kwenu wote, hakuna mahali popote ambapo patashindikana kufanikiwa kama watu wa mahali pale wana umoja. Sikilizeni hotuba ya makamu wetu, yasikilizeni maneno aliyoyasema. Hatutafanikiwa kama tutachukua muda mwingi kuangalia udhaifu wa mtu, tukatumia muda huo kuujadili udhaifu wa mtu, tukaacha kuangalia mazuri ya mtu. Makamu ametuambia chukueni muda mwingi kuangalia mema alionayo mtu na msichukue muda mwingi kuangalia madhaifu alionayo. Message hii ni kubwa sana. Ni message kubwa kwa Wanabukombe, ni message kubwa kwa Watanzania. Tunachelewa maendeleo mahali popote kwa sababu tunachukua muda mwingi kuangalia mabaya kuliko mazuri, na matokeo yake hatujadili mambo ya kufanya, tunajadili watu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.